Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kocha msaidizi ashaingia.
Nanga umekuja.
Lazima life jitu.
Bana, mpishe kocha.
Mpishe, mpishe, mpishe Nanga.
Kocha wetu.
Mimi hii timu niwaambieni ukweli.
Kocha. Huyu kocha msaidizi, kocha mkuu.
Kocha msaidizi, kocha mkuu Mboto.
Karibu.
Nanga. Nanga, utatumia mfumo gani siku hiyo?
Sasa hapo tungepata maelezo ya kocha mkuu. Ukianza kumlisha maneno hapa itakuwa hatari.
Wewe si msaidizi.
Mimi kama msaidizi siruhusu kutaja kikosi mpaka kocha ataje atatumia mfumo gani, na mimi ndo nitafuatisha. Nikianza kuingilia kazi yake hapa mapema tashikana uchawi.
Mmejipangaje kuelekea mchezo lakini?
Hakujipanga, si tuko vizuri. Si tuko vizuri kabisa kutokana tu na vitu vingine tunavyovifanya, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba hii shughuli ni yetu na hii shughuli tunaiweza. Kwa hiyo tutawaelekeza watu namna gani ya kutumia kuendelea kunyanyasa hii ligi hapa Tanzania. Sisi uwezo wetu tunao na tutawaelekeza jinsi gani ya kutumia miguu.
Kijana huyo alikuwa anatamba hapo kutoka Yanga Influencer Gold.
Na watu.
Akisema siku hiyo Yanga Celebrity kazi mnayo.
Na watu.
Chache tano.
Sisi uzuri kweli sio wazurulaji, sisi kazi tunayo. Au umeona sio wazurulaji? Sisi kazi tunayo na tutawaelekeza namna gani ya kucheza mpira. Sisi tutawaelekeza kwa sababu watu wote wakali unaowajua wewe sisi tunao.
Naye. Waambie nao.
Sisi tunao. Kwa lazima tutaelekeza namna ya kucheza mpira.
Nao wengi.
Yeah.
Mafufu, kama mkapewa fursa labda wewe na Godi wa kuchagua mchezaji mmoja mmoja kutokea Simba kuja kujazia nguvu, wewe ungemchukua nani pale Mnyamani? Lunyasi.
Simba.
Kwenye usajili waje kucheza mechi hii au Yanga Afrika
Mechi hii.
Celebrity mtu.
Yaani kama mwadi mchezaji mmoja mmoja.
Kwenye timu yangu mimi sana anapata namba pale.
Kibisa.
Hapana, hapana.
Kibisa wala Elie Mpanzu.
Hapana, hapana.
Hapana.
Kocha wewe hujaona wachezaji ambao unaweza ukawatumia?
Wachezaji wa kuwatumia kwa upande upi?
Yaani kama ambavyo wameuliza kwamba kutoka timu ya Simba kwa sababu sasa hivi ni ukachukua mchezaji ambao waje.
Kikosi cha Simba
Hapana, hapana. Squad yetu imetimia kabisa.
Sisi tuna watu wana mwendo bwana.
Squad iko vizuri kabisa, hapana.
Kama influencer ndo kabisa. Sijui labda, lakini kwa Yanga influencer.
Hapana kabisa.
Sasa nyie kocha niweke mimi benchi ampange Mukwala, mbona mnaleta masiara?
Hapo ndo naposhangaa.
Nyie bwana mna Yaani aniache mimi nje acheze Mukwala.
Yaani hapo ndo naposhangaa kabisa. Wewe uogopi?
Mbona mna utani nyinyi?
Hivi nyinyi mpira mmeuona kwanza huko?
Tunaudharau mpira.
Mnaudharau sana mpira. Uheshimuni mpira. Yule nani au Ateba? Mtu yeye na sita mpira anauona kama uwele. Mwalimu wangu anampa nafasi. Mimi mtu naweza nikakaa benchi labda Pacome. Pacome anaweza akaniweka benchi.
Afanye mazungumzo yake.
Pacome mimi mwenyewe hata wewe Godi, wewe Godi.
Hata mimi nimenyoosha, mimi nimenyoosha. Sio Pacome.
Hicho mnazungumzia kiumbe kingine.
Watajua Yanga wale.
Lakini Mukwala. We.
Hicho mnazungumzia kiumbe kingine.
Wanajua wanachokifanya. Sasa Yanga wanajua wanachokifanya.
Niheshimuni jamani. Mukwala niweke mimi nje. Jamani.
Kocha Nanga, zungumza na mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika huo mchezo wenu siku ya Jumamosi.
Uzuri ni tumekuwa tukitangaza muda mrefu na taarifa mashabiki wa Yanga wanazo na mashabiki wapenzi wa mpira wanazo kwamba tarehe 26 panachafuka. Kwa tuje tujaze hiki kiwanja tuwaonyeshe namna gani wananchi kweli sisi tunapambania jambo letu. Wananchi tuna nguvu na kitu chetu. Wananchi tukisema la kwetu haliwezi kupingwa. Kwa hiyo tarehe 26 tunaenda kuwatangazia umma kwamba sisi ni wananchi.
Shukrani.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.